صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد خاتم النبيين، وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين، وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, katika darasa yetu, anti mpe baba maji, anti mpe baba chai, anti mwekee mzee chakula, anti mpelekee mzee maji bafu, anti mtandikie kitanda, kumbaki nini tena? Wangapi wamesokotwa maanti wamezichukua nyumba kwa sababu ya uzembe wa wasichana wetu. Huona hati ni fakhri ile kwamba kisichana hiki hakichoki, mashallah, mimi nakituma kuta hiki kina neno. Mtume tu, mtume tu, mwache ampelekee mzee maji, ampelekee mzee mswaki, siku moja atampiga mzee mswaki, siku moja. Majumba mengi yamechefuka. Bibi Khadija huyu mwanamke tajiri mkubwa, Bibi Khadija huyu mwanamke mtukufu duniani, dunia nzima, tangu wakati amechaguliwa, rekodi yake si ya Miss World bwana Khadija, khairu nisaiha Khadija, tangu siku aliochaguliwa na Mwenyezi Mungu haijavunjwa rekodi ya mwana Khadija. Katika shughuli zake ni kumbebea mumewe chakula kwa mkono wake au kwa maji. Jibrili ameshuhudia habari hii. Mambo madogo haya lakini ni makubwa majumbani, uvivu wa majumbani. Mtoto wa kike atoka ndani ya nyumba kutwa, yeye wengine ukiwauliza akwambia wallahi shekhe, mimi sipati kitu, huu mshahara wangu nikipata, nikishampa maid na nikishalipa nyumba narudi square one, nakopesha tena. Wenda fanyaje? Sasa wewe wenda kule, shughuli ambazo ungezifanya wewe wamwachia anti, wewe wenda anti na mzee kutoa huku. Hujasikia wazee hurudi kusahau kalamu majumbani? Weka zana tuna anti, mwachie anti mito, matandiko yote afanye yeye. Lakini na mzee akisahau kalamu usishangae, usitujie kisha kesi, wajua shekhe, mimi nilikuwa namuamini wallahi kama ndugu yangu, kama dadangu. Alikwambia mtu uaminiwa hivyo nani? Kukaa faragha na mwanamke asiyekuwa maharimu yako. Sheikh Abdul Hamid Kishki asema hata akafufuka Maryam binti Imran mamake Isa, usikaa naye faragha. Wacha hawa jamaa. Wewe wasema kwamba muamini una hivi kama dadangu kama nani, sawa, iko kama dadako, mwache afanye ambayo wewe wafanya. Kwa hivi yaliyomkuza mwana Khadija, msione kulishuka labuda misahafu mwana Khadija akapokea. Tabia, mambo ya kujitahidi, ambapo wakati huu mwana Khadija ana nafasi kubwa kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini halikumchukua kwamba utajiri wangu wacha nimuoneshe Muhammad, wala wacha nimuoneshe Muhammad watumishi, wacha ingetaka maanti mwana Khadija na maanti wangapi wa kuandika kazi, lakini amwambia hadhihi Khadija, mwangalie Khadija huyu yuwaja ya Rasulullah, amebeba nini? Fa maaha inaun fihi idamun au taamun au sharab, namuona ana kitu amekubebea, ni maji au ni chakula yuwakuletea. Fa idha hiya atatka, basi akifika kwako, si waja yule na chakula nkubebea, asanta yake mwambie, akifika kwako, faqraa alaiha salama, msomee mwana Khadija salamu min rabbiha, zatoka kwa Mola wake, wabashirha, mpe bishara bibi huyu anayebeba chakula kwa mkono wake kukuletea, bibaitin, kwamba atajengewa nyumba fil janna, peponi, min qasabin, ya Sijui ni almasi ni madude gani, lakini nyumba ya mwana Khadija ni special house itakayowekwa kwa sababu ya kujitolea kwake kumtumikia mumewe kwa hali namna hiyo. Tusikizana vizuri. La sakhba fihi wala nasab, tutamweka katika mtaa ambao hauna fujo wala kelele, apumzike, alipwe malipo aliyokaa akamtumikia mumewe katika dunia hii. Katika riwaya nyingine, hii ni hadithi muttafaqun alayhi, katika riwaya ya Imam Ahmad na Imam Muslim, katika hadithi nyingine asema faqraa alaiha min rabbiha wa minni salam, msomee bibi huyu ambaye kazi yake ni kuchukua chakula kumpelekea mumewe, kumwandalia mumewe chakula, kumwandalia mumewe maji, kumwandalia mumewe khidma mbalimbali. Faqraa alaiha, msomee bibi huyu min rabbiha wa minni salam, salamu zinazotoka kwa Mola wake na salamu zinazotoka kwangu. Huyu ni malaika. Kumbe kuna wanawake walifikia hapa duniani kwa vyeo vya kutumikia majumba yao kupewa salamu kutoka kwa malaika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yankwenda pia, yankwenda na maji. Ndiyo tukaambiwa kwamba tuchunge katika kuchagua na katika kutakana. Angalia nani ambaye utakuja pata mtu wa kukusukumia anti, utakipata, utaiona. Kwa hivi hata katika baadhi ya wanavyuoni wasema ikiwa wao wachunga, chagua pa kuweka mazingara yako, kwa sababu hata ule uzao uko hasasi sana. Tafuta, chagua, chukua time ya kuchagua, wacha kufanya haraka ya kama ambayo unkufa maji wataka kurushiwa nusra, ukirushiwa boya, ukirushiwa mto, wewe watakashika tu. Niliwaambia jamaa, lile fujo la watu kuchagua kula mwezi wa Ramadhani, akawa mtu futari jana alimwaga, leo akanunua kama zile, akamwaga, akanunua tena kesho kama zile, akamwaga, akanunua tena kama zile. Wewe wajua ni tabu ya nini ile? Madarasa yamejaa kila siku tusema, jamaa Waislamu, ukifunga huongezewi tumbo, ukaambiwa basi sasa wewe mfunga, kachukua tumbo la pili ufunge, ukaondoka nunua mihogo, viazi, mchele, vyote wataka kula viteo, ukapita saa 3 hapa asubuhi utaona wewe sokoni kubadilika, kofia zinjaa hapa. Sasa mbona mlikuwa katika Shaabani hamununui? Viliwe vimwagwe, kesho kama vile vimwagwe. Wajua sababu yake ni nini? Ni kwa sababu wewe wafanya makosa ya kuchagua chakula wakati una njaa. Usende katika mwezi wa Ramadhani kuchagua chakula saa 5 saa 6, wakati wewe waona juisi zote utakunywa wewe. Kelele mkali, tende ya Arabuni wapi? Na kutoa mato bado bado. Haya tende, kaimati, sijui nini. Kule kwetu utaona mtu anashika dafu mkononi, dafu mfunga hapa, dafu mgongoni, anabajia na sambusa. Tabu hii ni kwamba wewe wanunua vitu katika some minutes tukufungua. Lakini wewe ukitaka kupanga futari vizuri, panga baada ya kufuturu. Sema ita watu wako, haya kesho tutakula nini? Si kimbakia kesho, maana kila mmoja yu ashashiba. Kesho tutawasemaje? Uji, chai itatosha. Mimi naona chai itatosha. Kwanza imbakia. Okay. Na maji? Tu maji. Mambo ile juice ya green na blue na hivi yote hapo. Na ndio makosa ya kuchagua mke wakati wewe hali ihapa. Wewe chagua mke katika disco wakati ashakutibirikia wewe, hunafahamu, yeye anafahamu, atamchagua wakati ule, utachukua kanda lolote wewe. Ndugu yangu mmoja alikuja, jamaa yangu mmoja alikuja kutoka disco, alikuwa harusi za machakacha, kenda katibirikiwa sawa sawa kule. Akija anambia brother, mimi namgoja madha, akija hata malaya mimi namtaka leo, nitaoa yoyote mimi leo. Nikamwambia tulia bana.
Watokapi wewe? Anambia mimi nakesha harusi. Na pata usingizi kwanza. Pata usingizi, mimi nakujua mori ulionao wewe. Kwa hivi lazima tuwe na taratibu nzuri. Hata baadhi ya wanavyuoni wakubwa wasema wakati mnapochagua wanawake, kuna wanawake sampuli 8 au 7 ni hatari sana, msiingie huko. Baadhi ya wanavyuoni sema. Sampuli ya kwanza, kuna mwanamke aitwa Hanana, mwingine aitwa Manana, mwingine aitwa Anana, mwingine aitwa Hadaka, mwingine aitwa Baraka, mwingine aitwa Mimradh, mwingine aitwa Sharaka. Sampuli 7 hizi wasema baadhi ya wanavyuoni waliokwenda katika research ya mambo ya majumbani, akwambia chunga sana kina bibi hawa. Haya, wa kwanza Alhanana ni mwanamke allati laha waladun tahinu ilayhi au zawjun tuhibbuhu min qablik. Kuwa na hadhari sana kuchagua mwanamke ambaye ana mtoto wa aliyempata nje ya ndoa yako, au alikuwa na mpenzi wake kabla yako akashindwa nguvu tu kile kijoni kisimpate, akaona basi hakuna budi, haya hiyo posa ikiwa inkuja. Mtoto wetu mmoja atuambie wazi, awambia wazee wake, kesi moja katika kesi chafu sana nilizowahi kuhudhuria, asema ikiwa ni lazima mwanioza huyu mumtakaye nyinyi, kwa sababu nyinyi kwenu huyu ndiye mwenye uwezo na ndiye mwenye nini, mimi niozeni huyu, nitaolewa na huyu, lakini nawapa wallahi watoto nitazawa yule, kwa sababu ndiye nimjuae mimi. Huyu shekhe na vilemba mimi simjui. Yale makosa ya kuwatoatoa akajifanyia takalo asha. Sasa ni hatari sana mtu namna ile. Hakikisha lililotokea wakaachana na wa kwanza ni jambo gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema sio mwenzenu juu ya nikaha mwenzake, pengine ni mazingara tu, wewe umekwenda kwa kifua, kumbe yeye ana mabaki mabaki. Sasa huyu ni aliyetuambia tu kweli, lakini wafanyao bila kusema ni wangapi? Akaolewa na huyu akazaa watoto wa huyu, akaolewa na huyu, cha huyu kikamfaa yule Joni zaidi ya mwenyewe. Ni mambo yako katika malimwengu. Kwa hivi be careful, wanavyuoni wasema. Mwanamke wa pili ni Manana. Huyu ni allati tamunu ala zawjiha bima tafaaluhu au tubdhilu lahu. Wanawake wale wakusumbulia sumbulia. Hawa ni sampuli ya wanawake wema wowote ya kufanyiao lazima ufike maskani. Mwamuona vile yule, kama si mimi yule, ile shati nakwambia mbidi yangu mimi, vile viatu nakwambia yule, na mimi mmoja atuambia mimi nampata vuta bangi. Umeona swali yule sasa, mimi nampata vuta bangi yule. Ikiwa kweli habari hiyo tutaki kusikia sisi, siri mwenzako. Mtoto wa kike Mtume amtakaye katika nikaha ya Kiislamu ni asitira, ni yule mwenye kustiri nyumba yake. Lakini yule ambaye hata mashekhe mara nyingine, bibi mmoja anambia mashekhe, mumewe alisifiwa sana mtaani kwa hutuba zake, ikawa na hutuba za Ijumaa, watu walia akisimama katika membar, sifa zikaenea mtaani fulani, misikiti mingine ikavundika, watu wakaenda msikiti mwingine. Ilipopanda ile sifa, yule bibi akamwambia huyu mwalimu wake mimi, ha, kwenda zako wewe, wajua nini wewe? Wewe hata huko anambia shekhe, yule mwalimu wake mimi. Wacheni kumsifusifu bwana, mwalimu wake wewe. Sasa ikawa wakamsukuma wakamsukuma wakamsukuma. Chembeleche waandishi wa habari za hiki kisa Mpaka akafika yule bibi, sasa bwana mimi nitawaonesha. Haya, Ramadhani yaja yamalizika, kuna hutuba ya Idi ya ngojwa. Shekhe mwenyewe hana tabu, mambo hayazoea, ni kupata zile siku za mwisho, akairakibisha rakibisha, akaangalia kuna lipi, akapanda. Ikifika 10 la tarehe kama 28 hivi, amuona kwamba shekhe sasa nkuwa kusanya kusanya vitabu na kuandaandaa khutba. Ah, shekhe wewe andaa khutba, msahau tumealika wageni na unga bado, unga wa chakula bado shekhe. Ah, basi mimi namaliza tu, namaliza. Ah, shekhe utamalizaje? Kwanza akafanya mambo ya unga kwa sababu mimi nitaadhirika, wageni watakuja hapa. Akatoka mbio, akenda akajaribu jaribu huko mipango. Haya, unga ushapatikana. Ah, basi sasa iko kusoma, sasa soma. Akianza kufungua vitabu, ah, Sheikh, nyama nyama nyama, ninasahau kuambia nyama nyama, chakula nkiteweo Sheikh, mimi sitaki kukuudhi lakini nyama Sheikh. Basi niate male, ah Sheikh, nyama. Wajua watu kwa msikitini sio tutaadhirika. Ha, basi ngoja nikaangalie. Sasa enda zake mashamba huko. Siku ikapita, akija jioni hali taabani. Akitaka kukaa siku ya pili, ambia Sheikh hatujakataa, lakini na maji yana tabu pia, mapipa matupu. La haula wala quwwata illa billah. Hai hai hai, akimaliza hiki mwezi umeandama bwana. Mwezi ukiandama, hutuba kesho asubuhi. Na kwa nchi zile za Arabuni Eid yasaliwa mapema 12, 12:30 ime take place. Haya, kila akijaribu jaribu asubuhi, maskini khutba ndara ndara. Kila akipiga kelele akumbuka habari ya unga wa Idi, habari ya nyama ya Idi, habari ya nini. Jamaa akitoka wote wasonya, mvipi huyu leo? Ah, akawaambia nambiani tena. Siliwaambia huyu mwalimu wake mimi sikumsomesha, sikumpa nafasi huyu. Kwa hivi chunga sana watoto wa kike wa namna hiyo. Kadhalika, pole ndugu zangu, kuna katika watoto wa kike namba 3 waliosema hawa wanavyuoni, al-anana. Huyu ni sampuli ya watoto wa kike hungia majumbani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ingawa hadithi ile ni dhaifu, lakini wanavyuoni wanasema ni hadithi maneno yake ni makubwa. Chungeni sana na wale wanawake wanaoitwa waitwaje? Akiulizwa Mtume anasema wanawake hawa ni wanawake wazuri, lakini wanaotoka katika mazingara na tabia mbaya. Ukimwangalia shingo ya kubwaga, mato ya kuangusha, ukija wewe mikono ndio hivyo, mwendo mwa twiga kweli. Badala ya kutafuta twiga mwenyewe unatafuta mtu afananaye kama twiga, sawa. Lakini kuna na nyumbani, kule nyumbani kwatakafagiwa, nyumbani kwatakatandikwa, shingo ya fagia. Hapa ndio utakapojua kwamba umpiga wrong number. Kwa hivi mmoja ni huyu al-anana kathiratul anin al-kaslana, ni msichana ambaye kila namna umfanyavyo yeye ni vitunu tu. Yeye bado kaslana, ule uvivu, namna alivyo mvivu aona asingizie kwa vitunu, kila umshikavyo yeye. Ukimwambia twende sinema pia, lakini dawa zangu sijamiza. Una nini? Ah, mi nasikia vibaya vibaya tu. Sasa vibaya vibaya mpaka lini mambo haya? Sasa kila ikiwa vibaya vibaya, yeye apata fursa ya kuona kwamba basi huyu na alale tu, huyu na alale. Ni hatari kwake na kwako, kwa sababu hata yeye siku moja atajikuta amecheza mchezo mbaya. Kwa hivi katika ambao wameambiwa ni matatizo ni wanawake wavivu, hana nishat. Wakati ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, hata mke ni mas'ul kwa nyumba ya mumewe, ataka asimame sawa sawa. Lakini ukishapata huyu kathiratul anin, basi atakatiliwa mtumishi wa kumfulia nguo, Mtumishi wa kumkata kucha, mtumishi wa kumtia wanja, mtumishi wa kila kitu. Ndio hawa wa kuwajaza maanti vyeo ndani ya jumba. Yeye mama na huyu ni anti, ndugu moja baina ya huyu na huyu. Kwa hivi ni fikra ambayo wanavyuoni wameichungulia. Alhadaqa, mwanamke ambaye tabia yake ni hadaka, allati tasruku kulla shay'in tajidu, allati tasruku kulla shay'in bihadaqatiha allati tuhibbu an tutalli ala kulli shay'in wa tukallifa zawjaha. Huyu ni bibi ambaye wewe hata ukimpa ruhusa ende ile harusi itakayo, mimi harusi nenda, basi wewe utadhii jioni kwa yeye atoka harusini. TV ya kina fulani, wallahi sisi hatuna TV hapa kusema kweli. Naomba maji pale yakuja baridi, wallahi friji letu sisi hata sijui ni tabu gani. Sasa yeye tabu yake nkukusifia wewe vilivyoko. Kwa hivi watoka wenda badilisha ma TV, ukimalisha ma TV, makapet, kila siku yeye ana jambo. Ukimpa wewe ruhusa, basi nenda jamii akaswali Ijumaa leo, wewe sio unataka kwenda kuswali Ijumaa, akirudi utadhii wewe na mwana fulani na pete mbili, na mwana fulani na pete mbili mashallah. Hata hijabu yake nafikiri ya Dubai. Hino. Na, lakini pia nilipotoka mimi unajua ninapita duka hili, unajua barabara hii ilikuwa kitambo mimi sijapita. Kumbe mashallah ameleta viatu. Yani wewe tabu yako siku zote. Hadaka huyo. Aona kila kitu mjini. Kila kitu aona. Yeye ana viatu, afanya window shopping ya viatu. Yeye ana miwani, ataka miwani, miwani yangu karibu niitupe, wallahi karibu niitupe. Kwa nini unaitupiani miwani juzi? Ha, ha. Tunao majumbani, ni baa katika baa ambazo tunazo majumbani. Watamani kupasuke dari utoke ukalale juu urudi asubuhi. Watoto wa namna hiyo. Sasa antutalli ala kulli shay'in wa tukallifa zawjaha, ataka kuona kila kitu. Akienda harusini atakaona. Yeye si shughuli, si ile harusi. Nani amvaa nini, nani amvaa nini, kiatu gani, dhahabu gani, pete gani, cheni gani. Haya, amalize, angie ndani, hiyo fanisha bi harusi, afanisha kweli, lakini wewe si unayo hii yako, hata hatujaifungua. Hii ni kutoka Dubai. Sasa tufanyeje? Tuchome hii basi. Almuhim, utajikuta watukallifu zawjaha, siku zote mumewe yuenda mbio tu, jasho la mtoka. Utaona kama kule kwetu Mombasa matatizo. Mtu wallahi, mume avaa viatu ndala mbili shekhe mjini, na hiyo ndala mbili pengine moja ni blue, moja ni green. Tabu yake yeye ni waifu tu, wife. Vipi shekhe? Wallahi wife yake manake sio ya wife shekhe, wallahi shekhe wife yake manake sijui wife. Wife apandisha leso tu, wife waambia wenziwe gora yake sasa ya 200 ya leso. Kuna leso tarehe 15, kuna leso tarehe 1. Yava ndala mbili. Basi wewe una leso pea 100. Humwambii ngaa mwezi huu ni hata mimi na leso, tafuta soksi nzuri ngaa uvae. Hawezi kuvua viatu mbele za watu kwa soksi mbovu siku zote tangu waoe. Tunao majumbani baa kama hii. We have to be very careful. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twasikia chaguo lake, amekwenda chagua msichana ambaye ni tahira, ambaye ni sharifa, ambaye kwa sababu ya kutufundisha sisi namna ya kuchaguana, matatizo yako katika kuchaguana. Mwanamke wa tano katika waliosemwa na wanavyuoni kwamba ni haraka ni yule aitwa Baraka. Baraka ni mtetemeko ule. Shughuli yake nini huyu? Allati tashtaghilu bitabriqi wajhiha wa yadaiha wa rijlaiha. Wewe kila ukija yeye ajitengeza. Okay, chakula tayari.
Kusema kweli hatukupika leo. Kuna nini? Utakula chipsi? Kwa nini sasa utakula chipsi? Ampaka piko yu hivi. Vile vikono utafikiri vimevunjika, vimeangika. Haya sasa nye atoka saluni yeye tangu saa 2 mpaka saa 9. Zile nyele haziguswi tena. Halali, hawezi kulala. Mikono impakwa piko, imeangama kama iliyovunjika. Pale alipokaa yeye akwambia wewe utakula chipsi. Mmoja anasikia ambiwa na kama hukushiba basi kuna sunflower pale nazinunua tangu jana. Ni mambo yako manyumbani haya. Ni mambo yako manyumbani. Yataka tutafute watu kama kina Khadija, watu ambao abeba mwenyewe, hakujali piko, hakujali hina, hakujali nini, abeba mwenyewe chakula kumpelekea mumewe. Anaye mtu wa piko habebi chakula, atamwambia anti akuwekee. Ndivyo sivyo? Huyu ni allati tashtaghilu bitabriqi wajhiha wa yadaiha wa rijlaiha, yuwapamba uso, yuwapamba. Mtu ambaye kutwa yeye ni makrimu, atakwenda stahimili jivu la jikoni wewe kweli? Atakwenda kustahimili jivu la vumbi la kurusha mabedsheet kutandika na kufanyaje? Hawezi. Kwa hivyo atakusaliti na anti. Wayadaiha, mikono yake hina juu, piko juu na macutex. Almuhimu yeye kama ambaye yuwapiga kodian pale, kutia hiki akifuta hivi na vijibrashi hivi, akiangalia hivi, akiangalia hivi, sawa. Waqila innaha allati taghdhibu inda at-ta'am, wanawake namna hii wakati wa chakula huwa hawana furaha, kukasirika. Hawezi kufurahi manake hakupika, hawezi kufurahi manake hakupata time ya kupika. Kwa hivi yeye lazima ajitie hasira. Basi nachemsha tu. Manake lazima ile kufika nyumbani wewe ukaona kwamba ufurahi, maji yaletwa, mwana Khadija msikia beba, umeona uniletewa hiki, uniletewa hiki, yeye hana raha ya kuleta manake hakuna cha kuleta, hana wakati. Kwa hivi wala taakulu illa wahdaha, kisha huwa choyo huyu, huwa hali na mtu anakula peke yake. Tafadhali. Anakula peke yake kwa sababu hana furaha. Yule anayependa kula na mumewe au na watu wake ni yule ambaye okay, kichumbari, mbona hujala kichumbari? Hii maji haya tukufanyia hivi, akawa yeye ana fahari ya kukusongezea songezea. Ikiwa hakuna pale ila viazi vya kuchemsha, kwa hivyo lazima yeye afanye hasira, manake kilichomfanya asipike alikuwa sikii vizuri, ilikuwa ni hicho kichwa changu. Yeye yale maradhi hayaiti maradhi, kichwa chake. Kwa hivyo uelewe kwamba hiki kitu hapa nyumbani ni permanent. Usitafute mambo ya mapanadol mapanadol. Hiki kitu ni changu. Usikia fulani, maskini ni hicho kiono chake. Maana sasa ni siku zote. Tabu ni kwamba sasa wewe mwambie tu kwamba kesho enda harusini, ndio utajua hakuna kitu, hakuna shikio. Utamuona atakavyoruka, kwa sababu yeye ataka kwenda kuonesha kule namna alivyojipararua. Kwa hivi hatuambii wasijipambe, lakini ikiwa itakuwa kujipamba tusile, haya yatakuwa makubwa. Tusikizana. Washaraka, kuna katika watoto wa kike namba 6 waliosema wanavyuoni kwamba ni hatari. Asharaka kathiratul kalam qalilatus samt, maneno mengi, hawanyamazi. Ukifika nyumbani wewe, habari za mama wa kitambara alitoka hapa, mtu wa stima pia alikuwa hapa. Maanake almuhimu wewe hupati peace pale. Tena mimi nasikia gari sijui watu wa maji, Ukiuliza wewe habari, gazeti unalo wewe, yeye habari anazo yeye. Wataka sikiza habari? Mimi nasikia Vietnam kuna hivi, na pia Irani kumfanya, na pia kumfanya, Falastini kumfanya. Habari zote za Falastini, za music, ukitaja music yajua, ukitaja ujifanye shekhe shekhe wataka kuzungumza habari za hakupi nafasi. Unakwenda ndani baadhi ya majumba, mambo ya skuli yajuae mama watoto ndiye alikwenda kumuona headmaster.
صلوا على النبي، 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 صلوا على النبي.